Wa Gen Z wamekuwa ni vijana ambao wamewahi kushuhudia madhara haya kutokea katika macho yao, maana walikuwa wanasikia kwenye nchi za jirani. Kijana miaka 20 leo, kijana wa Gen Z ana miaka 18, amewahi kuona kwa macho yake nini kimejiri. Wazee wetu hawajawahi kutazama haya mambo. Sisi tumekuwa na umri mdogo, tumeshuhudia. Tuilinde Tanzania. Tusikubali watu waichonganishe serikali pamoja na wananchi, wanakutoa wananchi. Mtu anatoka nje tu anaongea kila siku hashtag hakuna utalii. It's very sad and very painful. Inauma. Alafu anajiita ni Mtanzania. Huyu ni msaliti. Ni wa nchi yake. Unajitaje mzalendo unachochea masuala ya vurugu kwenye taifa lako? Huyu ni msaliti. Kwa hiyo watu ambao wanastahili kuihubiri amani ni Watanzania. Ni sisi wananchi. Vijana tunatakiwa tuwe mstari wa mbele. Sisi tunatakiwa tupate hekima za wazee. Tunatakiwa tupate busara za wazee, watupitishe, waseme jamani, huku vijana mnakoenda siko. Na wakati mwingine wanasema vijana tuache kushupaa, tuipende nchi yetu ya Tanzania. Hii ni toi lai. Toi lai kwa viongozi wetu wa dini. Huu si wakati wa kumtafuta nani mchawi. Wako watu walikosea na tunawafahamu wamekosea. Huu ni muda na ni wakati ambao tunatakiwa kutengeneza umoja wa kitaifa. Tuungane na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye dhamira ya dhati na taifa letu la Tanzania. Kusitokea hawa wanasema, hawa viongozi wa dini wanasema hivi, mara wengine wanasema hivi, mara wengine wanasema hivi. No! Kazi yenu ambayo mmepewa kusoma maandiko matakatifu ni ninyi kutuhubiria amani. Ni kweli na haki inatakiwa mhubiri, mhubirie amani. Amani isipokuwepo tutaenda makanisani. Kulikuwa na lockdown ya siku 4 hapa. Zaidi ya siku 4 watu wako ndani hawatoki. Tena nashukuru ndani ya siku 4 pia siku ya Jumapili ilikuwepo. Watu wajaenda kuabudu. Tutahubiri vipi haki kama hakuna amani? Sasa viongozi wa dini tuwaombe, wao wanatakiwa tuunganishe, wasitugawe. Wale viongozi wa dini wanaongoza watu ambao wana huruka tofauti tofauti. Wako watu wenye miemko humo ndani kwenye dini zetu, wako watu ambao wana vyama vya kisiasa humo humo, lazima wafahamu hilo. Muunganiko wa vyama vyote vimo humo kwenye dini zetu wamo. Wasizungumze masuala ya siasa kwenye dini. Ndio kitu ambacho viongozi wetu wamekuwa wakitoa rai mara nyingi. Hiki inatuvuruga. Lakini mbili, vyama vya kisiasa tuna wajibu wa kulinda amani yetu. Sisi ni wadau wakubwa. Sisi ni wadau wakubwa. Niwapongeze sana hapo kwenye viongozi wa dini ambao wengine wengi wao nimeona matamko yao, namna ambavyo wanazungumza, wanavyochochea amani, kwamba wao wakubaliani na hiki na hiki, kwa hiyo wanashauri hivi na hivi, amani iendelee. Safi. Good, tick. Ndio Tanzania, hao ndio Tanzania. Sisi ndio tunatakiwa tuijenge Tanzania. Wanasiasa, nasisitiza tuache miemko. Tunapoacha miemko, tafsiri yake ni kwamba tunaruhusu sasa michakato na mamlaka nyingine zifanye kazi katika muda na mwafaka unaotakiwa. Tusiseme huyu nini. Sasa unajiuliza, na tumesema jamani tuwepo na maliziano. Maliziano sio wanasiasa tu. Maliziano kwenye jamii zote kwa ujumla. Kuna watu hawataki maliziano. Hawa wanatuhujumu kama wanaotuhujumu watu wengine. Tunasema nataka maliziano, mtu hataki maliziano, anakuwa na maana gani? Sasa lengo langu si kumnyoshea mtu kidole. Lengo langu ni kwamba tuungane, tushikamane kwa pamoja. Na wa vijana ambao hawana vyama vya kisiasa pia tuungane. Huu ni wakati wa kuunganisha vijana. Kuna mikopo ya 10%. Mimi wakati mwingine sasa nimeamua wakati mwingine labda nijitolee tu. Tumefanya mara nyingi, lazima tuone vijana, maendeleo ya vijana yanakuwepo kwenye kila eneo. Zile fedha za mikopo ya 10% vijana takiwa tupate. Kwa hiyo mimi mtangazaji, mimi nitoe rai kwa Watanzania, sasa vijana, tuipende, tuilinde Tanzania yetu, tuiheshimu Tanzania yetu. Lazima tukubaliane. Rais wa sasa wa awamu ya 6 ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Naongeza mama hodari kipenzi wa Tanzania. Sasa sifa ya mzalendo na sifa ya mtu ambaye ana hofu ya Mungu Ni yule mtu ambaye anatii na kuheshimu mamlaka yaliyowekwa. Yale mamlaka hayajawekwa na mtu, bali yamewekwa na Mungu, kwa sababu Mungu anasema palipo na wengi, palipo na maamuzi ya wengi, mimi niko pale. Hatuwezi kusema kwamba Watanzania wote milioni zaidi ya 34, 32 ambao wamejitokeza kupiga kura, kwamba eti wote tuwe na mtazamo na mlengo wa watu ambao wana hiba ya kuto kumpenda rais wetu. Hapana, ameshashinda. Wajibu wetu sisi tumepata rais, tunao wabunge kutoka vyama tofauti tofauti, naona tunao madiwani kutoka vyama tofauti tofauti. Sisi wote tuungane. Sisi wananchi wengine ambao hatuna uongozi tuwaunge mkono wale viongozi, ndio wakati wao, tuwaunge mkono kwa mustakabali mkubwa wa taifa letu la Tanzania.
Asante sana.
Yeah.
Kata hapo ndugu yangu.